Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Vijana wametakiwa kutobweteka na kujiachia kufanya mapenzi bila tahadhari kutokana na taarifa za tafiti za kupata dawa ya kutibu upungufu wa kinga za mwili UKIMWI zinazoendelea. Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi jijini Dar es Salaam Machi 7 katika mkutano wa waandishi wa habari kuhusu kongamano la afya la kisayansi kwa ajili ya kuangalia namna ya kutumia TEHAMA kwenye sekta ya afya kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Andiko la kisayansi kuhusu hicho kinachosemwa, na ninajua kwamba ni jambo ambalo litawasilishwa kwenye kikao cha kisayansi ambacho kinafanyika Marekani kama sikosei. Lakini taarifa zile zilizopo ambazo na mimi nimezisoma kwenye mitandao nadhani ni hatua muhimu kwamba kuna aina ya tiba ambayo imejaribiwa kwa mtu mmoja, na tiba ile huyo mtu baada ya kufuatiliwa kwa muda mrefu akaonekana kwamba hana virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo ni kitu ambacho kisayansi kinaleta matumaini. Kinaleta matumaini. Na kimsingi nadhani ni matumaini kwa maana ya concept nzima, kwa sababu kokote tulikotoka tulikuwa tunadhani haiwezekani kumaliza virusi katika mwili wa mwanadamu. Lakini at least hapa huyu atakuwa sasa ni mwanadamu wa pili ambaye kumefanyika kitu na ikaonekana kwamba baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, miezi kama 12, 13 hivi, ukipima kwenye mwili wake huoni kwamba ana virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo as a concept, na kama tutapata ushahidi mwingine mzuri zaidi, ni hatua kubwa sana ambayo dunia itakuwa imepiga. Lakini niwaelezee tu hiyo tiba yenyewe ni kitu gani? Ni kitu kinaitwa bone marrow transplantation. Unachukua, unaitwa nini? Uboho. Bone marrow, unai transplant kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unachukua tishu ya mtu unaipeleka kwenye tishu ya, unaibadilisha ile tishu alafu unaiweka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni very complicated. Maana taarifa hizi siwafanye vijana mkasema hure mambo sasa tayari. Hapana. Bado safari ni ndefu. Haya ni mambo ya mwanzo kabisa, ambayo tunadhani yanaweza yakafungua ukurasa kwamba huko mbele ya safari tunaweza tukafikia mahali tukavimaliza virusi vya UKIMWI. Lakini utoe bone marrow kwa mtu, uibadilishe, alafu uiingize kwa mtu mwingine. Na ukishafanya hivyo, maana yake ni kwamba unaweka kiungo cha mtu mwingine kwa mtu mwingine. Na mwili ulivyo kwa kawaida lazima utakataa. Kwa hiyo ukishauweka ile bone marrow kwa huyu mtu unayemtibu, maana yake pia uzuie mwili wake usikatae ile bone marrow. Kuzuia mwili usikatae napo ni shughuli ndefu, kwa sababu unashusha kabisa zile kinga za mtu. Kwa hiyo ni very very expensive na kitu kigumu, lakini as a concept imetoa matumaini miongoni mwa wanasayansi kwamba huenda inawezekana kuondoa.
Naye katibu mtendaji wa Tume ya Utafiti katika Afya wa jumuiya hiyo Profesa Gibson Kibiki akieleza kongamano hilo amesema
Kwa mwaka 2015, na nikaa nimeombwa kwenda kuanzisha hiyo jumuiya, kuanzisha hiyo tume ili iweze kufanya kazi mwezi wa 5 mwaka 2015, na makao yake makuu ni Bujumbura, Burundi. Kwa kipindi hiki chote tumeweza kutengeneza mpango mkakati wa tume yenyewe, lakini kikubwa zaidi ambacho ni muhimu kwa ajili ya mkutano huu ni kwamba tumetengeneza mpango mkakati wa miaka 10 wa kutuwezesha kutumia TEHAMA kwenye masuala yote yanayohusiana na afya. Mnavyofahamu wote ni kwamba TEHAMA imeonekana ina nguvu kubwa sana kuleta mabadiliko chanya kwenye sekta mbalimbali, kwenye socio-economic sector. Tumeona namna gani sasa hivi tunaweza kuwasiliana kiurahisi kabisa na watu walioko hata vijijini. Tunaweza kutuma pesa bila shida kabisa kwa ndugu zetu, kwa wazazi walioko mbali wanapohitaji. Tunadhani kwa namna hiyo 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 nguvu ya TEHAMA tunaweza tukaitumia kuleta mabadiliko chanya kwenye tiba Na sekta afya kwa ujumla. Ni kwa misingi hiyo tume yetu ya